Habari mpenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo nimekuletea jinsi ya kutengeneza ukwaju. Kwanza niliwaletea mapishi ya viazi na nikawaambia viazi ni ukwaju. Na leo na saizi nimewaletea resipe ya kutengeneza ukwaju mtamu sana, wenye ladha na wenye kuvutia. Na mahitaji ni kama yafuatayo: carrots, kitunguu maji, pilipili, kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Hizi zote utaziblend. Kwanza mimi nilizigrate, but unaweza zikatakata vipisi vidogo na blend. Baadaye ublend na ukwaju. Na utaroweka ukwaju wako kama mnavyoona kwenye sahani, uroweke kama dakika hata nusu saa hivi, ili kwa kuvurujua kama hivi iwe rahisi sana. Kwa hiyo ni utaroweka ukwaju wako kama nusu saa, kama 20 dakika 20 hivi, na baada hapo utavurujua ukwaju wako mnavyoona, na ukipenda unaweza chuja ama uweke tu direct kwenye blender yako ili uweze kuchanganya na viungo vingine ublend. Kwa mimi nilipenda kuchuja kwa sababu ukwaju wangu ulikuwa umekaa sana. Kwa hiyo nilihofia unaweza kuwa tu na vitududu tududu, vidudu dudu. Kwa hiyo nikaonelea mimi ni uchuje ukwaju wangu. Na ukwaju wako unaweza penda uwe mzito ama uwe majimaji, so pia ni mapenzi yako. Kuna ule ukiwa mzito sana huo unakaa chachu chachu, so ukiweka carrots una blend inakuwa tu vizuri. Na kama unapenda maji maji basi utaongeza maji katika ukwaju wako, ama utaweka maji mengi ili ukwaju wako usiwe mzito sana. Na viungo vyako uhakikishe viungo vyako vimekolea vizuri, ndio ukwaju wako uwe na ladha, uwe mtamu, uwe wenye kuvutia. Yaani hapa bado viazi tu. Mimi natengeneza lakini mate yanitoka bado tu viazi. Kwa hiyo utaweka carrots, kitunguu maji, pilipili, no sorry, kitunguu maji, pilipili, kitunguu saumu na tangawizi mbichi, pilipili mbichi hizo. Utaweka chumvi, utaweka pia chumvi itategemea na ukwaju, kiwango cha ukwaju. Kwa hiyo usiweke chumvi nyingi dada ukashindwa kula ukwaju wako. Utablend ukwaju wako kama dakika 3 ama 5 hivi. Uhakikishe kila kitu kimechanganyikana vizuri. Na baada hapo ukwaju wako utaingiza kwenye beseni ama bakuli au sahani, mahali popote pale ambapo mwenyewe utapenda. Na hatimaye ukwaju wetu uko tayari kama mnavyoona. Yaani ukiangalia hivi unatamani tu kuna viazi hapo kando pembeni hapo, chukue ukivuruja, kuvurunya na kutia mdomoni. He, mate yanadondoka mimi jamani. Njia rahisi sana kutengeneza ukwaju. Kama nilivyoambia, si kwambie mtu ukwaju viazi. Na ukwaju pia unaweza kulia hata kwenye wali. Ukipika wali wako mwenyewe unaweza nyunyuzia juu, chakula chochote kinaongeza ladha. Ukwaju kama vile limau. Shukrani sana kwa kuangalia video yangu. Sina mengi, na hatimaye mmependa na mtajaribu mapishi haya.